Mabaya, ila tunakusema kwamba asiyekubali kushindwa sio mshindani. Ila kwa upande wa Manula bado kama umemforce kwa mechi ngumu kama hii kudaka, alikuwa ni bado, ilikuwa bado kwa Manula.
Lakini nyinyi mashabiki ndio mlikuwa mnasema Ali Salim hafai kwa sababu anatematema. Leo mmepangiwa Manula, mnasema bado.
Hapana, Manula bado. Manula kwanza tungemtest kwanza kwenye EF au hiyo mechi inayokuja kwa Namungo ndio tungemtest kwanza hapo, je anadakaje? Lakini sio kwa kipindi kama hiki, kwenye mechi ngumu kama hii.
Kwa mechi ya leo ulitaka nani adake?
Salim.
Oyo! Ulitaka Ali Salim adake?
Mm.
Max Nzengeli amepiga mbili, Aziz Ki ametupia, Pacome ametupia. Na mwanzo baadhi ya mashabiki wa Simba mlisema mwezi kufungwa na mchezaji ambaye anachomekea kama mwanafunzi. Kwako wewe hili umelipokeaje na unalizungumziaje?
Ndio narudi kule kule, asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Uko poa? Mbona umefungwa lakini bado unatabasamu?
Niko good. Haina jinsi, unafikiri inafika stage, inabidi ufike stage ukubali. Goli 5. Tumpongeze mtani, kashinda, kaweza. Tunarudi kujipanga upya kwa sababu hata tukilaumu tukifanya tayari shatokea. Hakuna ambacho kitafanyaje kitabadilisha matokeo. Zaidi tu tutazidi kujilaumu na kusema kweli mji umepoa. Mji manake mji umetunyamazisha. Ila kiukweli tuwapongeze watani, na zaidi tunaomba wachezaji wetu, tunamwomba kocha angalie basi mapungufu ambapo kwa nini mapungufu haya na haya yanatokea. Mimi na imani tutakaa sawa, hatujapoteza zaidi. Alafu kingine zaidi, wao pia wameshapoteza, sisi tumepoteza. Kwa hapo sasa kila mmoja anawania.
Kwa matokeo haya mliopata leo na mpo katika hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa, mnahisi mnaweza mkatoboa kwenye hatua ya nusu finali kama mnavyosema mwaka huu mnataka mfike huko?
Ya, tunaweza tukafika. Matokeo haya yatufanyishe, yatusababishi sisi tushindwe kufikia malengo yetu ya klabu bingwa. Matokeo mipango yetu iko pale pale, na ndio maana nikasema tunarudi kujipanga. Tunakaa, tunaporudi tunarudi kujipanga, tunajipanga upya ili kuangalia namna gani tunaweza tukafanya chochote kitatokea.
Tu.
Pole na matokeo ya leo.
Matokeo ni kawaida tu.
Ni muda mrefu sana tumeshuhudia matokeo haya, lakini leo kwa mara nyingine tena mmeweza kufungwa goli 5-1.
Ndio
Shida kwako wewe kwanza kama shabiki wa Simba, umeangalia mpira mwanzo mpaka mwisho, umeona tabu ilikuwa wapi?
tabu ni mabeki kidogo wamefanya mistake na kweli tuka mistake ile. Kwa hiyo jamaa wenzetu wakapata nafasi, kwa hiyo wameshinda goli ngapi hizo, ndio hivyo. Lakini bwana mistake afu mbele sisi forward nayo leo nashangaa sana. Wamekuwa wamezembea sana. Unaona?
Tumezoea kuona mvua ikinyesha Simba anashinda. Mvua imenyesha siku ya tatu leo, lakini leo hii nyinyi ndio mmeweza kufungwa.
Ndio.
Kwako wewe umekupa picha gani? Na ulipokuwa unatoka nyumbani ulitarajia matokeo haya?
Hapana, ndio mchezo ulivyo. Unaona? Unajua wenzetu wamecheza vizuri na kweli wameshinda. Unaona? Tumezidiwa idara yote. Unaona?
Labda kwa kuangalia mpira ulivyouangalia, unamshauri nini kocha kwa matokeo haya ya leo yaliyotokea?
Kwa kocha bwana, kwa kusema kweli, sabu pia anachelewa kufanya sabu. Unaona? Kocha wetu anachelewa kufanya sabu. Hicho ndio kitu cha kwanza. Unaona?
Kwa hiyo nyumbani leo unaendaje?
Anakwenda hakuna wasiwasi, kama kazi tu, si mpira kama mpira kama mpira tu.
Na Manula kudaka bado ni
Shukrani sana.
Sawa.
mgonjwa. Kwa Manula.
Dada, habari?